Hii ni Zoomer Online TV. Ni kualike tena mwanamichezo, karibu katika habari mbalimbali za kimichezo na zile taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu ili tuweze kukujuza zaidi, uendelee kufahamu mambo gani yanaendelea katika michezo. Nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata notification zetu zote za habari ambazo tunaziweka. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ni wakati wako wa kuweza kugusa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Asante. Na vuguvugu la usajili likiwa bado linaendelea, uongozi wa Simba sasa umeamua kuweka wazi ama kuweka bayana kwa habari ya wale wachezaji ambao huenda hawana namba katika kikosi cha timu ya Simba, lakini pia wale ambao mikataba yao itakuwa imefika kikomo. Simba imeweza kusema kwamba yeyote anayeweza kwenda timu yoyote kwa sasa ni ruksa, lakini pia wanaweza kuwatoa wachezaji, baadhi ya wachezaji wao kwa mkopo kwenda kuchezea timu nyingine, hususan wale ambao waliweza kukosa namba katika timu ya Simba ama katika kikosi cha kwanza cha timu ya Simba. Na hii imewekwa wazi zaidi baada ya kocha Sven Vandenbroeck, Mbelgiji huyu, kuweza kusema kwa sasa wale ambao hakuwapanga katika kikosi cha kwanza ama ambao hawakupata nafasi ya kucheza basi ni ruksa kuweza kutolewa kwa mkopo, lakini pia ni ruksa kuweza kuchukuliwa na timu nyingine. Hii imekuwa wazi zaidi baada ya tetesi nyingi kwa habari ya baadhi ya wachezaji akiwemo Mlipili kutokupata namba katika kikosi cha timu ya Simba. Hivyo Simba imeweza kuweka wazi swala hilo, lakini sambamba na hilo Simba imeweza kuelezea ni aina gani ya wachezaji ambao wanataka kuwasajili, na wamesema kwamba mihemko ya watu mbalimbali lakini na matamanio ya watu mbalimbali haitawaongoza wao kama viongozi kuweza kuwasajili wachezaji ambao hawatakuwa na ubora. Badala yake watazingatia vigezo ambavyo wao wanavihitaji ili kutengeneza timu iliyo bora zaidi, ikiwa ni kuelekea msimu ujao wa kukabiliana na ushindani katika mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika. Uongozi wa Simba ukiwepo jijini Dar es Salaam umesema hautofanya usajili kwa kukurupuka au kwa kufuata mihemko ya watu mbalimbali. Na ikumbukwe tu Simba kwa sasa ina pointi 71 na ndio mabingwa watetezi na vinara wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wamepoteza mechi tatu kati ya mechi zile 28 ambazo wamekwisha kuzicheza. Akizungumza jijini Dar es Salaam, ofisa mtendaji wa Simba Senzo Mazingisa amesema klabu hiyo imejiandaa kusajili wachezaji wenye viwango vya juu kutoka katika ligi zenye mafanikio hapa barani Afrika na kwamba watatumia kampuni zenye uzoefu wa kufanya kazi hiyo. Lakini cha ajabu zaidi na cha kushangaza zaidi ni kwamba uongozi huo wa timu ya Simba umeweza kubainisha kwamba hautosajili wachezaji wengi wazawa wa ndani, badala yake itasajili wachezaji wa nje zaidi, lakini ndani ikichukua wachezaji wawili pekee. Senzo amesema wanahitaji wachezaji ambao wana uwezo na uzoefu wa kupambana katika mashindano ya kimataifa, na kamwe Simba haiangalii mechi za ligi kuu bara au michuano ya kombe la FA. Hii nayo pia imeweza kuwashangaza baadhi ya watu kwa sababu wengi walikuwa wakifikiri ama wakidhani kwamba Simba inagombania ama inapambania zaidi michuano ya ndani au michuano ya kombe la FA pamoja na mechi za ligi kuu, lakini Senzo ameweza kusema sio mategemeo ya Simba, badala yake Simba inataka kuwa ya kimataifa zaidi. Na mnukuu Senzo anasema, katika swala la usajili tumeshaanza skauti katika maeneo mengi hapa barani Afrika ili kupata wachezaji bora na imara. Pengine tutafanya usajili mzuri kuliko misimu yote kwa sababu tunaangalia vigezo vingi kulingana na mahitaji yetu, alisema Senzo. Ofisa huyo alisema katika kukamilisha mchakato wa kusajili wachezaji wapya, klabu ya Simba itazingatia zaidi ripoti ambayo itaeleza wazi ubora na upungufu alionao mchezaji husika kabla ya kufanya maamuzi ya kumpa mkataba. Hii inaweza ikawaondoa baadhi ya wachezaji kwa sababu msimu huu Simba imeamua kuja na mapungufu pamoja na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo Kuna baadhi ya wachezaji watachambuliwa mmoja mmoja kwa kufahamu ubora wao, lakini pia kwa kufahamu madhaifu yao, alafu ndio swala la kupewa mkataba basi liweze kuzingatiwa. Lakini hapa ninamnukuu tena Senzo anasema, katika ligi ya hapa ndani tunaweza kusajili wachezaji kama wawili na waliobakia tutaangalia kwenye nchi nyingine za Afrika ambazo zimeendelea kisoka. Hii itatusaidia kutimiza malengo yetu, alisema Senzo. Kwa sasa wachezaji wa klabu ya Simba watakuwa matumbo joto kwa sababu tayari uongozi wa Simba umeweza kusema kwamba huenda ukasajili baadhi ya wachezaji wengi zaidi kutoka barani Afrika, lakini wachache zaidi wakitokea nyumbani, na maanisha Tanzania. Hata hivyo, Senzo ameendelea kuwataka wachezaji wa timu hiyo kuendelea na mazoezi binafsi na wasibweteke wala kujiamini kwa 100% wakiwa majumbani kwao katika kipindi hiki cha mapumziko ya siku 30. Na hii imekuja baada ya tetesi nyingi zilizopatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku kila mmoja akielezea hisia zake kwa habari ya usajili wa wachezaji wa timu ya Simba pengine na zile timu nyingine. Na hii ndio sababu kubwa iliyofanya uongozi wa timu ya Simba Sports Club kuweza kuzungumzia swala zima la usajili wa wachezaji ambao wanawahitaji na vigezo ambavyo watavizingatia katika kuwasajili wachezaji hao, kwa sababu baadhi ya watu tayari walishaanza kusema mambo mengi kuhusiana na usajili, huku wengine wakiwaondoa baadhi ya watu katika timu ya Simba kwa mapendekezo yao na wengine wakijaribu kuwaleta watu wapya kutoka timu mbalimbali za ndani pamoja na nje ya Tanzania wakiwasajili katika timu ya Simba kwa maneno yao binafsi. Hivyo uongozi umeamua kufunguka na kuweka wazi kwamba hautafata mihemko wala hautafata hamasa hizo ambazo zinawekwa na baadhi ya mashabiki na wale watu ambao wanaishabikia Simba. Badala yake watazingatia vigezo ambavyo wao wenyewe wameamua kuviweka, lakini pia wakasema kwamba watazingatia zaidi ubora pamoja na madhaifu alionayo mchezaji. Kwa maana hiyo, katika msimu huu kama mchezaji atakuwa ameonyesha madhaifu mengi kuliko ubora wake, huenda asipewe tena mkataba wa kuweza kuitumikia timu ya Simba Sports Club na ikawa ndo kwa heri yake. Lakini wale ambao wameonyesha ubora basi wakaweza kusalia katika kikosi cha timu ya Simba na kupewa mikataba mipya. Swali kubwa hapa ni kwamba je, wale ambao walikuwa hawatumiwi na kocha Sven Vandenbroeck Mbelgiji huyu katika mechi mbalimbali zilizokuwa zinachezwa msimu huu, itakuwaje kwa upande wao endapo uongozi wa Simba utaamua kukiangalia kile kinachodaiwa kuwa ni mapungufu pamoja na ubora wa mchezaji mmoja mmoja? Hii inaweza ikawagharimu zaidi baadhi ya wachezaji hao ambao hawakuwahi kupangwa na kocha Vandenbroeck katika kikosi chochote katika msimu huu ambapo mpaka sasa timu ya Simba ikiwa inaongoza kwa pointi 71 na ndio vinara zaidi wakifuatiwa na Azam, lakini nafasi ya tatu ikishikiliwa na timu ya Young Africa. Huku Simba ikibainisha vigezo vyake vya kuweza kuwasajili wachezaji. Kuna mshambuliaji mmoja wa Stand United Miraji Salehe ambaye pia kwa baadhi ya siku amekuwa akihusishwa huenda akachukuliwa na timu ya Simba, lakini Salehe ameweza kusema pia mpaka sasa timu ya Simba imeweza kumtesa vilivyo baada ya kuifunga bao katika mchezo wake waliokuwa wakiucheza kati ya Simba pamoja na Stand United. Salehe aling'ara katika mchezo huo wa kombe la FA ambapo alifunga bao la kusawazisha la 1-1 katika pambano la kusaka tiketi ya kucheza robo fainali ambapo Simba walishinda kwa mikwaju ya penalti ya 3-2 kwenye mtanange uliopigwa mjini Shinyanga. Hata hivyo, amesema kabla ya kucheza na Simba alikuwa hapati tabu kwenye mechi zao, lakini baada ya kufunga bao katika mchezo wao wa kombe la FA mambo yalianza kubadilika, kwani amekuwa akikutana na upinzani mkali kutoka kwa mabeki wa Simba. Salehe amesema tayari amecheza mechi tatu baada ya kutolewa na Simba, lakini katika michezo hiyo amefunga bao moja pekee, tena kwa mbinde tofauti na mwanzo kabla ya kutokupata upinzani mkubwa. Hapa anasema tumecheza na Geita Gold, Gipco na Mashujaa baada ya kucheza na Simba, lakini hizi mechi nimekutana na upinzani mkubwa sana. Angalia, nimefunga bao moja tu ambalo nalo nilipambana sana, alisema Salehe. Salehe ameonekana kupata tabu kidogo kwenye baadhi ya mechi ambazo anazicheza, na huenda ndoto zake za kuweza kusajiliwa na klabu kubwa zikawa zimefifishwa zaidi na timu ya Simba mara baada ya kuifunga timu ya Simba goli moja. Basi timu nyingine zote zilizofuata zimeweza kusababisha kijana Salehe asiweze kuonyesha uwezo wake mkubwa, jambo ambalo huenda lingemfanya aweze kusajiliwa na timu kongwe na timu kubwa hapa nchini Tanzania. Hii ni Zoomer Online TV, ni kushukuru wewe ambaye umebaki nami. Hii ni Zoomer Online TV, ni kushukuru wewe ambaye umeongozana nami mwanzo mpaka tamati. Lakini cha muhimu na cha msingi ni wewe kubonyeza subscribe kwa upendo, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu. Lakini pia unaweza ukadondosha comment yako nasi tutakuja kupita nazo moja kwa moja. Nikutakie wakati mwema, asante.